Hawa jamaa cheki
Guys, nimeona VAR nyingi.
kama vile wapo kwenye kibanda cha CD wanacho.
Nimeona VAR nyingi kwenye mpira. Haya bongo kiboko. Unakataa goli la Shalulile, who are you? Ile ni VAR au ni marudio ya video za Azam? Eh? Au ni replay? Ni VAR au replay? VAR gani unakataa goli halali la Shalulile? Lile goli miaka 100 goli halali. Kwa sababu mtu wa VAR mwenyewe naona ametumia hisia kulitatua. Sijawahi kuona VAR ya hivi duniani. Hii FZ, FZS sijawahi kuiona duniani ya hivi. Hii si replay. FZS haieleweki. Guys, kama nataka muendelee kuitumia hii kwenye ligi, wekeni kamera zenu watu wa FZ, F, C, ZS, C, FVS. FVS, wekeni kamera zenu. Hizi kamera za Azamu mtagombana na watu. Nawaambia watu wa FVS mtagombana na watu kwa hizi kamera za Azamu. Mnataka muendelee kuitumia kwenye ligi, wekeni kamera zenu. Goli la Shalulile halieleweki. Mmelikataa kwa sababu gani? Nimeliangalia sijaelewa mmekataa kwa sababu gani. Wekeni kamera zenu. Hizi kamera hizi mtagombana na vilabu muda sio mrefu. Leo mmelikataa hilo goli, Yanga wamekaa kimya kwa sababu Yanga wameshinda. Kama Yanga angesare alafu goli ndo lile la Shalulile, msingeelewana na watu. Niwaambie ukweli, wekeni kamera zenu mpate engo nzuri, mkitoa ufafanuzi wa video ueleweki. Mistari kama mistari ya madaftari haieleweki. Mi sijaelewa, nimeangalia sijaelewa. Mchambuzi mwenyewe wa VFS, sijui VVS, FVS anatumia hisia badala ya uhalisia. Yaani kama ni VAR ndio imekataa lile goli la Shalulile, yule jamaa wa VAR ametumia hisia kukataa. Kama lile goli la VAR limekataliwa na VAR, huyu jamaa wa VAR ametumia hisia. Mistari haionekani, goli halieleweki, kamera hazionyeshi engo vizuri. Yaani ukiangalia kwenye VAR huwezi kugundua ni offside au si offside. Nimeona VAR nyingi ya bongo kiboko. Kama VAR ndo ametumia kukataa lile goli, ametumia hisia wanangu. Yaani kwenye VAR huelewi, huelewi kabisa. Yaani nimeangalia sijaelewa. Nadhani hii VAR inahitaji iwe na kamera zake. Kwa mimi ninavyofahamu, lakini VAR inakuwaga na kamera zake ambazo zimesetiwa kwenye engo maalum kwa niaba ya kusaidia kutatua hizi changamoto. Ukisema utumie hizi kamera za Azam kwenye VAR unaenda kukataa magoli halali ya watu. Wallahi nimekaa hapa. Lile goli la Peter Shalulile hata kwa macho ya kawaida, mi mzee wa VAR nimeona goli. Shalulile amenyimwa goli halali. Kama VAR ndo zile, uongo. VAR inabidi ziwe zina kamera zake. Hizi kamera za Azam hazionyeshi engo vizuri. Angalia, yeye mwenyewe mtu wa VAR mwenyewe haelewi. Refa akakaa pale zaidi ya dakika 3 haelewi yeye mwenyewe refa anachokiona. Anamuelezea refa haelewi. VAR gani ile? VAR mmeweka VAR, wekeni na kamera za VAR. Yaani unaenda kukataa goli hadi unaangalia hivi unashindwa kuelewa. Hili goli vipi umekataliwa kwa misingi gani? Nyie watu wa VAR mmetuonesha offside, tuonesheni hiyo offside. Mnatolea mistari haieleweki. Mnatolea mistari haieleweki. Kama mnaamua kutumia hizi VAR za bongo, sio mnaziita nini hizi? Wekeni na kamera zenu.